Asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, nasi tukiendelea kukufahamisha yale ambayo yanajiri ni kwamba wakati huu ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku ya watoto wanaozaliwa kabla ya miezi 9 kutimia juma lijalo, wahudumu wa afya wametoa himizo kwa kina mama wajawazito kuzingatia kuhudhuria kliniki pamoja na kuishi katika mazingira bora ili kuzuia visa hivyo. Muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, Susan Nangila, anasema kwamba kuna jumla ya watoto 58 kwa sasa waliozaliwa kabla ya miezi 9 katika hospitali hiyo, akiongeza kwamba wanawapa malezi na matibabu kuhakikisha wanakuwa vyema. Daktari wa watoto katika hospitali hiyo Dickens Lubanga anasema kwamba zaidi ya watoto milioni 13.9 huzaliwa kabla ya miezi 9, akiongeza kwamba inasikitisha kwamba hali hiyo husababisha vifo vingi.
Sahii ako na 2 kgs 50 grams.
Kwa hiyo ward yetu, kwa hii chumba chetu cha watoto wadogo tuko na bed capacity ya 20, then tuko na kangaroo ya 10 bed capacity, but currently tuko na 58 babies kwa hiyo chumba. So saa ingine inatupea changamoto ku venye tunaweza nasi ya watoto kwa hiyo chumba kidogo na watoto hao wengi.
Tunaashiria kina mama waweze kula chakula ambacho kiko balanced diet. Wasikule chakula, wasiegemee chakula moja, kama hapo watu wanapenda ugali sana. So lakini tunaeleza kuwa wakati huo waweze kula balanced diet, waweze kuhydrate vizuri, maji ya kutosha.
Especially wale wenye wako na shida kama hypertension, malaria, hii magonjwa yenye inaweza sababisha mtoto azaliwe kabla hajafika siku zake. Hizo shida zinaweza shughulikiwa mapema ili kwamba huyo mtoto aweze kuzaliwa akifikisha siku zake.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba